Mpira mkubwa. Sisi tuna furaha, kazi yetu kula viporo. Sisi tunakula nini? Viporo. Uzuri wa kiporo unakula kwa staili yoyote. Unaweza ukala kiporo na chumvi kinalika, ukala kiporo na sukari kinalika, ukala kiporo na ndimu kinalika. Hii ndio Simba. Sisi tageti yetu kuchukua ubingwa. Ili uwe bingwa lazima ushinde mechi. Mechi mojawapo za kushinda ndio hii hapa, mechi ya JKT. Katika mechi ambazo zimetabiriwa ngumu, Simba anaweza akapoteza alama, mechi ya Mashujaa na JKT katika viporo vyetu vilivyobaki. Kwa hiyo tumeacha na mechi ngumu, tunamalizia na mechi nyepesi katika hivi viporo. Ya, hiyo ndio Simba Sports Club. Yeah.
Mmepata ushindi katika uwanja ambao ulionekana kuwa ni mgumu sana kwa watani zenu Yanga. Nini siri ya mafanikio katika mchezo wa leo na kufanikiwa kupata alama tatu?
Kwanza ni kosa kubwa kuifananisha Yanga na Simba. Yaani usije ukarudia ndugu mwandishi, tukio alilofanya Yanga uje uifananishe na Simba eti Yanga ilipata matukio magumu kwa nini? No. Tofauti kubwa. Sisi tuna mifumo yetu na wao wana mifumo yao. Sisi hatuna mechi ngumu kwetu sisi. Timu yoyote bora na klabu yoyote bora haina mechi ngumu. Sisi tunajua tunaenda kucheza mechi za testi kama hizi tunazoziona. Hauwezi kumwekea ugumu Simba Sports Club. Sisi tumekuja kutafuta matokeo, sisi tumekuja kutafuta ushindi, sisi tunataka ubingwa. Simba tunatambua kuna mechi 30 katika ligi. Sisi swala la mechi 29 tulijui. Tunajua ili ligi ishe kuna mechi 30 pekee. Hiyo mechi 30 moja hapo Simba na Yanga. Mechi moja hapo ya 30 ambayo itimie mechi ya Simba na Yanga. Sasa tunachoomba bodi ya ligi wapange tarehe haraka iwezekanavyo kwa ajili ya dabi ya Simba na Yanga ili mechi zetu zifanye nini? Zikamilike. Sisi tunataka tucheze ligi kuu ikamilike. Sisi sio babaifu. Sisi ni timu iliyonyooka. Ni jambo baya au dunia itatushangaa timu kubwa kama Simba nafasi ya 4 Afrika, timu kubwa kama Simba inacheza fainali ya kafu, leo hii tucheze mechi 29 katika ligi. Ni dhambi. Na ukiona timu inakimbia mechi moja, hiyo timu atakao itathminiwe, watu waitafakari. Hebu waza, mahakama ya mwisho ya mpira ni mahakama gani? Mnaweza mkanisaidia waandishi? Kasi. Kama kasi wanakukataa wewe upo sawa kweli? Yaani kama kasi wenyewe hawakuelewi. Yaani umeenda kasi wenyewe hawakuelewi ni nani. Yaani wanaona umepeleka kesi ambayo ina mashiko. Kwa hiyo nataka kesi ipeleke wapi? Na kitu ninachoshukuru mimi au kitu nilichofurahi siku ya leo, hawa machawa wa Yanga walitaka kuikanusha barua ya kasi kwamba hajajibiwa. Machawa wakaanza kuambia, maana wa Yanga wana machawa wao, wanaungana vikundi hivi. Wakishapewa hela zao 10,000 10,000 hizo za maji, wanataka waaminishe kwamba kasi ile barua hajatoa. Uzuri leo klabu yao imethibitisha katika peji yao. Yaani wamethibitisha ni kweli tumetimuliwa kasi. Ukisoma peji katika barua ya Yanga wamethibitisha kweli tumetimuliwa kasi, ila hatutocheza mechi. Basi sisi tulikuwa wana Simba, lengo letu kujua tu kwamba washadunda kule. Kama amedunda no problem, tarehe inapangwa na dabi itakuwepo. Sisi tutaenda uwanjani. Kama hawatokuja, kama hawajui na hapa siri, bodi ya ligi wamewapangia Yanga wasijisumu, wasilete timu kama wajui, kwa sababu wao ndio wamewafundisha bodi ya ligi kufuata sheria na nini na kanuni. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaambia Yanga tutumieni busara, wakajifanya nataka sheria na nini na kanuni. Mungu si Asumani, kesi mwarudishia hao hao bodi ya ligi. Kwa hiyo tarehe itapangwa na lazima waje, wasipokuja wanashushwa daraja, na sio daraja la pili, daraja la tatu chini, na hawatopanda. Na waahidi wana Yanga wasisubutu wasipoleta timu. Wakishushwa daraja, wakirudi Azam atakuwa nafasi yao, atakuwa hawana chao. Itakuwepo Simba na Azam, Simba na Yanga inakufa, inakuwepo hakuna Simba na Yanga. Yaani bahati yao wakubali waje wacheze dabi. Huo ndio ukweli uliokuwepo. Wajitahidi Yanga wafanye chini juu waje wacheze nini? Dabi. Kwa sababu mpira ni mchezo wa mfumo na protocol. Kanuni zimepangwa, sheria zimepangwa, ratiba imepangwa. Wao wanachezaje mechi 29 afu sasa wamemaliza ligi? Unataka ubingwa wa mkononi? Hakuna ubingwa hivyo. Waje wamkabe huyo Mpanzu. Wakishamkaba Mpanzu wamfunge Simba ndo achukue alama tatu. Hawawezi, wanashushwa daraja.
Lakini Mandala, katika barua ambayo klabu ya Yanga wameitoa siku ya leo, wamesema kwamba hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi na hawapo tayari kucheza mchezo wa dabi. Una lipi la kuambia?
Kwanza wao wenyewe washajitathmini kwanza. Ujue unapomwambia, ujue kuna vitu hawa Yanga wanataka wapotoshe mpira wetu. Waonekane viongozi wa mpira wabaya. Wanataka wape watu ubaya kwa maslahi yao mapana. Hivi Yanga hivi ulimsikiza vizuri nani rais wa mpira? Nyinyi mlimtafakari vizuri. Hamna klabu iliyopendelewa katika uongozi wa Karia kama Yanga. Labda watoto wanaonga sasa hajazaliwa. Narudia, hakuna klabu iliyopendelewa kama Yanga. Nitumie mambo ya mifumo ya kisheria kidogo, au nitumie elimu yangu. Nimekaa chuo mimi kuumiza kichwa, nitumie elimu.
Tumia.
Ngoja nitumie elimu. Kuna utofauti wa mdhamini na mwekezaji, kuna utofauti mkubwa. Mdhamini anaruhusiwa, wewe kuona Simba anaipigia kelele, si SportPesa ushawahi kuona, hatupigii kelele kwa sababu yule ni mdhamini. Lakini injinia au GSM yeye ni mwekezaji. Hamna upendo mkubwa aliopewa Yanga na TFF na bodi ya ligi kama kupewa ile zawadi ya kudhamini vilabu vingi. Bonge la zawadi. Kinyume na utaratibu, lakini sisi tunajua, na ndio maana wenyewe bodi ya ligi leo inawauma Yanga, tumewapa zawadi kubwa. Afu hawa tena wanakuja sio wanatusimanga. Kwa hiyo Yanga anachotaka kuichafua bodi ya ligi. Sisi hatukubali wana Simba, tupo pamoja na bodi ya ligi. Bodi ya ligi haina makosa, ni viongozi smart. Tena hamna uongozi uliofanya vizuri kama uongozi wa Karia katika mpira. Kama wajui, hakuna uongozi Tanzania uliotokea uliofanya vizuri katika mpira kama uongozi wa Rais Karia. Mtu yeyote anamtusi Rais Karia na bodi ya ligi yake ni mtu asiojielewa. Mtu anaojielewa anachukua upigie makofi uongozi. Ndio uongozi imepeleka fainali mbili. Yanga kacheza fainali kafu, Simba inaenda kucheza fainali. Uongozi gani? Ndio uongozi umefanya revolution. Wachezaji leo Feitoto anatakiwa alipo milioni 50 na Simba. Nyinyi mnajua mchezaji wa Tanzania anataka apewe milioni 50 kwa ubora wa ligi. Alafu unakuja unasema eti una imani. Kama ana imani wajiuzuru wao kwanza. Wanatakiwa wajiuzuru wao waondoke. Sio kutuharibia mpira wetu. Sisi hatutaki mpira wetu uharibikiwe. Yeah.
Wamekuwa wamesema kwamba kuna upendeleo. Ukiangalia katika mchezo uliopita, kuna penati ya mwisho ambayo Simba walipatiwa, walikuwa wakilalamikia hiyo penati. Unalipi la kuambia?
Basi tutachukua watu wa Yanga ndio wawe VAR sasa hivi basi. Kama wao na sisi tunapendelewa, wao ndio wanajua kwamba sio penalti sio refa. Siku hizi mechi zikicheza tumchukue kiongozi Yanga hapa VAR. Penalti na kumuuliza baba, penalti sio penalti. Sio penalti sawa, penalti sawa. Yaani kuna muda atakuwa tafakari wa ujue mpira. Football is a classic and science.
Asante sana.
Yeah. Tukubali wana Simba, tupo pamoja na bodi ya ligi. Bodi ya ligi haina makosa, ni viongozi smart. Tena hamna uongozi uliofanya vizuri kama uongozi wa Karia katika mpira. Kama wajui, hakuna uongozi Tanzania uliotokea uliofanya vizuri katika mpira kama uongozi wa Rais Karia. Mtu yeyote anamtusi Rais Karia na bodi ya ligi yake ni mtu asiojielewa. Mtu anaojielewa anachukua upigie makofi uongozi. Ndio uongozi imepeleka fainali mbili. Yanga kacheza fainali kafu, Simba inaenda kucheza fainali. Uongozi gani? Ndio uongozi umefanya revolution. Wachezaji leo Feitoto anatakiwa alipo milioni 50 na Simba. Nyinyi mnajua mchezaji wa Tanzania anataka apewe milioni 50 kwa ubora wa ligi. Alafu unakuja unasema eti una imani. Kama ana imani wajiuzuru wao kwanza. Wanatakiwa wajiuzuru wao waondoke. Sio kutuharibia mpira wetu. Sisi hatutaki mpira wetu uharibikiwe. Yeah.
Wamekuwa wamesema kwamba kuna upendeleo. Ukiangalia katika mchezo uliopita, kuna penati ya mwisho.